It's bedtime here in Hindi, so I have to keep my voice down. But you can't hardly call this a bedroom. This is a hall that holds about 1,500 of Hindi's women and children. Some of them here have the luxury of mattresses, but others do not quite have that luxury. They come here because of the insecurity. They've been coming here because they can't trust the fact that they could sleep in their homes. They would rather come to the hall inside a prison and spend another night in their homes. This is Hindi in 2014, and this is the Inside Story. In a damp, stuffy corner of Hindi prison's courtroom turned mass shelter, little Helen Akoth's exhausted cries are an unwanted climax to the bedtime rituals of over 1,000 people here. She's hungry. The darkness around them hides from view Helen's other siblings.
Huyu ndio mkubwa anaitwa Dismas Okore. Halafu huyu the second anaitwa Helen Akoth. Huyu ndio mdogo anaitwa Simon Odhiambo.
Kuna miezi mingapi?
Wako na miezi 10.
Kuna mwingine hapa?
Kuna wengine watatu.
Wangapi? Kuna watoto sita hapa. Helen's mother, Jacinta Adhiambo, is hoping that Helen's night feed will be the last one of the night. She wants to bed down too, although another burden may keep her up.
Sasa sisi tunaambiwa kuna usalama, lakini pale mara leo unasikia kuna usalama, mara kesho. Sasa hatuwezi kujua mahali tumesimama sasa.
Jacinta's situation may be heartbreaking, but hers is just one story of thousands here. The prison is now a place where children feed children. As men listen for news of a change in the security situation here. Laying in the dark, others play music to lift their spirits. But little can remove from their faces a blankness that you see over and over again in nearly every face you look at. The stare transforms every face, young and old, child and mothers, into this unreadable wall, with eyes transfixed on nothing but staring intently at something. I ask myself what it is. What is it that these men, these women, these children saw that they are now looking at again? What is it that, even though each of them, though surrounded by so many others, are inexplicably alone in the dark? Many of them saw this.
Ya. Binadamu, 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 binadamu. Mwana wa Adamu na Hawa. Mwana wa Adamu na Hawa. Hii ni damu. Hey. Mungu wangu.
The remains of their sons and fathers, hands bound behind their backs, Some with their throats slit, others with single close-range bullets to the head. Murdered by men who came and went as they pleased. Men who in the dead of the night called their victims by their names.
Wakabisha, wakaniita kwa jina, Mama Udipo, Mama Udipo, fungua.
Meta Abishagi Masco.
5:30 a.m. and the mornings here come with a name-calling ritual that is far less deadly.
Anton Gatura Kimani. Monica Kasioka Nzinga. Rumbe Mohammed. Gitau Lydia.
Adults huddle around their fellow villagers, waiting for their identification card to be plucked out from amongst hundreds of others, so that they can be let out of the prison. The prison warders do this to keep track of the people whom they have been forced by circumstances to protect. Parents then keep track of their children.
Mbona hakai nyumbani huyu kijana? Watoto wote wa wale wa kike wote wako nyumbani.
A frustrated mother nearly has to be restrained from disciplining her son in front of us. He had gone missing overnight.
Huyu.
Sick with worry, she scoured the entire prison looking for him, worried that he may have somehow gone beyond the boundaries of the prison, where even the police here admit off camera that no one can be assured of their safety. Once everyone is accounted for, the gates open, and people set out back to their farms and their lives, playing normal. But they'll be back in the evening. In the crowd is Jacinta, and once she gets her ID, she prepares her children for what will be about a 10-kilometer walk to her farm. The triplets, Dismas, Simon and Helen, will each be strapped onto one of their elder siblings' backs. Child will carry infant, as Jacinta has no one to help her, her husband having died after the triplets were born. They set off, leaving behind a small town just about to come to life. But even here on the street, you'll find that same blank expression on the faces of some, empty but full of knowledge, of the trauma of the Hindi attack that left their men slaughtered,
Mungu wangu we.
of a bloody, bitter harvest that started in the biggest town in Lamu West, Mpeketoni.
Takbir, Allahu Akbar, bunduki wanafanya hivi.
They literally choked with grief and anguish. Household after household in Mpeketoni awoke from the longest night of their lives, barely able to give thanks for emerging from it alive. Because everywhere they looked, even in their own homes, death stalked them. At the Mpeketoni District Hospital, A resident records on phone what must be everyone here's worst nightmare. Everyone holds their breath as body after body is carried off the police truck. Each time they pray they don't see a familiar face. Each time they're disappointed.
Nilishuhudia wakati anaenda kupita ikamguza ile risasi hapa.
One of the volunteers helping medics carry bodies into the morgue is 28-year-old Joseph Wanyoike. He says he recognized a lot of the faces of those in the truck. I ask him if he lost any close friends.
Kama saba hivi. Kama saba.
In all, 60 men lost their lives that night in Mpeketoni and in subsequent attacks in Kibaoni and Poromoko, less than 15 kilometers away from the town. And as ashen walls still fumed, what seemed to be the evidence of who was responsible was found on scraps of paper and in the testimonies of people like Joseph, who watched the attackers lay waste to Mpeketoni from a balcony above the street they were on.
Hao jamaa wakafika mpaka hapa hivi, wengine kulikuwa na gari iko pale, wakaanza kulichoma sasa.
Wewe ulikuwa wapi?
Sasa nimepanda, nimekuja, nimetua hapa, ndio sasa naona wanakisha ile lori ilikuwa iko pale.
Walikuwa watu wangapi wakija hivi?
Mimi nilihesabu mtu mmoja mmoja 18.
Na walikuwa wanasema nini?
Wale jamaa walikuwa wanasema Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar. Alafu unasikia kuna mkubwa wao anasema choma hii, choma hii. Ah, hiyo choma, hiyo choma, choma.
Bunduki wanafanya
The morning after the attack, our crew found Omar Ali seated at the doorstep of his shop, trying to reconnect power to his shop using a car battery. He was trying to restart a life that was almost brutally ended the night before. A month later, we find him seated in that same spot, now even more willing to let us look into that night through his eyes.
na pia tukitoka hapo tumepanga kuzunguka. Mimi niliona watu kama jeshi letu la Kenya, vile wamevaa ni kama jeshi, huwezi kufananua. Sababu mimi mwisho waliposhika huu mlango wakasema mutoke mlioko ndani ya nyumba, tunarepua hizi nyumba. Mimi nilitoka na nyuma kule. Nilipotoka kuna lori, mimi na mwenzangu, kuna lori baya liko kule nyuma, ndio nilienda kuingia chini ya difu pale mimi. Mwenzangu akanilalia miguu. Dakika 5 tayari ndio hawa kama 20 wanapita pale.
But how did all of these men invade a town as big as Mpeketoni without any fight back from the police? The attackers, it later emerged, started their vicious campaign at the one place that many would least expect them to attack. Many except for trained militia groups, the Mpeketoni police station. It's situated just off the main highway into the town. The Kenyan flag flutters with uncertainty above the station, looking upon a police station where one police officer died when the attackers laid siege to it. You can see the flag from what used to be the window frame of the station's dispatch office. Of all of the rooms in this building, it has the worst damage. The attackers, it emerged, came here and burnt everything inside here, cutting off a key communication link from the station. A stoic Deputy Inspector General of Police, Samuel Arachi, who is leading the government's counter-offensive in Lamu West, sees this as a common strategy of any criminal enterprise.
Somebody who is going, who has got a mission of attacking somewhere, doesn't have to be a police station. First, what to do, even if it's a normal theft, you go for the watchman. This is what happened here. Engage the security agencies, and as they were engaging the security agencies, the other groups were busy causing their atrocities in town.
This is what happened.
Thank you. 48 innocent lives were lost, over 20 vehicles burned down, and various properties destroyed. The security services were mobilized to respond to the attack, and after fierce exchange of fire, the bandits fled into Boni Forest.
They were also scared of their life and they could not know where to approach from. And those are the, I would suspect it was the main major cause of them not to respond in good time.
It would appear, though, that the police here were caught flat-footed and didn't have the capacity to respond. From as early as 8:45 p.m. on Saturday night, it would appear that the police station had already been overrun and was under the control of the attackers. Something that two men who met the attackers and lived to share their encounter with us know. It may not look like it, but 28-year-old David Mbukiza is one of the luckiest men in Mpeketoni. He would have been among the dead, but a motorcycle saved his and his friend Anthony Kahindi Charo's lives.
Nikitokea ilikuwa pale kwa Mohamed.
Tulipokuwa tuangalia mpira, mke wangu alinipigia simu akaniuliza, uko wapi babake? Nikamwambia niko mpirani, si nimeshakuaga naenda mpirani. Akaniuliza, yaani hiyo milio yote inayolia hapo town wewe huisikii? Nikamwambia hapa nilipo kuna kelele zaidi, it's either nishuke chini tuweze kuwasiliana vizuri. Sasa katika hiyo hali niliposhuka chini mimi kufika pale nilipata milio inalia, yani kuna mlio wa marisasi, mabunduki. Kuzidi kuangalia zaidi nikapata kuna hoteli nyingine inaitwa Breeze View.
Wakati niliona kuna chomo Breezeview na pale Tawili. Hapo tulitoka nje tukakutana na jirani yangu mwingine anaitwa Anton. Ndiye aliniambia tuende nyumbani.
Mimi muda ule sikuchelewa, nilichukua pikipiki yangu na kuiwasha. Tulipokuja hapa mbele kabisa kufika, kuna barabara ya kuingia kwa kwenda kwa police canteen. Kulikuwa kuna jamaa pale wanne, hawapungui wanne. Hao walikuwa wameshikilia kabisa bunduki zao, maanake niliwapiga na taa, na taa yangu ilikuwa iko full, nimepiga full light. Katika hali hiyo tulipotoka pale kusonga mbele, tumeenda tukakutana na Nissan.
Kulikuwa na watu wawili wamesimama barabarani. Wakati tuliwamulika walikuwa vijana vijana. Wakati tuliwamulika tufanye mkono hivi. Nikaambia Anton punguza speed alafu wapite twende. Wakati alituondokea barabarani ni kuwapita, kumbe kuna mmoja alikuwa kama umbali kama mita 10 hivi. Yeye ndiye alitime ile tairi ya nyuma sasa pikipiki.
Sisi tulibidi tulale juu ya pikipiki. Nikamwambia mwenzangu lala nyuma na mimi nimelalia tank. Tulikuwa tuko kwa mbio nyingine ya kasi sana, karibu ilikuwa kwa tafuta 100. Katika hali hiyo vile tunaendelea na safari yetu, risasi zinalia, wanatupiga risasi mingi ajabu ambazo hakuna vile tungeweza kuziepuka ama kurusha ile pikipiki chini ndo tukimbie.
The people who fired on them from outside the police station weren't the police, but attackers who had already secured the police station for themselves. They would get into the van that they were using and pursue Anthony and David. Just when they were about to catch up to the duo, Anthony made a quick turn. David walks us down the path that would be his salvation.
Tukakuja na pikipiki ikiwa ina pressure hivyo hivyo. Kufika hapa sababu pikipiki huyu jamaa alikuwa anasema imeisha na ilikuwa inamwaga mafuta kwa tangi. Akaniambia mimi niruke. Wakati nilikaribia hapa nikaona manyasi ni makubwa na nikaruka nikajificha. Hapa hata niliacha kiatu changu hapa. Sijui kama kilikuwa na damu tupo, sidhani kama
Ukaruka mpaka hapa ndani.
Hapa ndani hii area hapa. Hata niliacha kiatu changu hapa. Sasa wakati nimelala huku ndani ndio damu ilikuwa inatoka ikirudi huku barabarani.
Mpaka barabarani.
Niliruka hii area nikalala.
Ulikaa hapa masaa mangapi?
Nikaa hapa mpaka saa 5.
Walikufuata mpaka hapa?
Walifika pale mbwa wakawazuia wakarudi.
Mfupa haikufika. Nilipiga tu kwa nyama katoka kwa mbele.
Anthony came off the better of the two. Back at his mother-in-law's house, David showed us the x-ray of his leg.
The bullet shattered the bone in his right leg. 3 days after the attack, the narrative about who was responsible for the attack was built on the testimonies of people like David, Anthony, Joseph, and Omar, that it was the Al-Shabaab.
Na sio mimi tu, na kila mmoja alisikia hilo jambo.
A counter-narrative would emerge that would throw off the public, from none other than the head of state, President Uhuru Kenyatta.
This, therefore, was not an Al-Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime. This also played into the opportunist network of other criminal gangs. It is now clear that intelligence on this attack was availed to security officers in Mpeketoni.
And as the list of those killed in Mpeketoni and Kibaoni became known, revealing that a majority of those who died were of the Kikuyu community, that narrative grew stronger.
Since when, Mr. Speaker, sir, did the terrorists differentiate between a Kikuyu, a Kalenjin, a Luo, a Kisii, a Kamba, Mr. Speaker, sir? Since when did the terrorists know that there are certain people who must be cleansed before others? Mr. Speaker, sir, I speak this without a fear of contradiction. What we saw in Mpeketoni is ethnic cleansing, Mr. Speaker, sir. It is not terrorism, Mr. Speaker, sir. It is not terrorism.
The Speaker, if you lose an election, it is not a must that you must lead. You must lead. Mr. Speaker, you must wait for 2017. You can't massacre our people. You cannot massacre our people. You want to ascend to leadership through the blood of our people. You want to become president through the blood of our people. And we will not allow him. He did it in 1982. In 1982, he wanted to become a leader through a coup. We will not allow it. You want to kill our people. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you. You lost election.
Kuhusu usalama wetu wa Hindi itakuwa namna gani?
On the ground, Lamu West MP Julius Ndegwa would keep that narrative on track.
Hiyo kila kitu yote tutayafuatilia, na msidanganywe na mtu ati hii ni Al-Shabaab. Wale watu wamepanga kuondoka, msiondoke, hapa ni kwenu. You know me, I'm really associating this with the national politics, where you could find Raila left Kenya and stayed in America for a number of months. And when he came back, he started doing things like saying, we are going to make Kenya ungovernable. And now
Omar Ali found the political angle to be one that didn't fit in with what he saw, though.
Wajua yule ni rais, yeye ana intelligence nyingi ambazo anazipata, lakini mimi kama Umari peke yangu na vile nilivyowaona wale maadui na zile salamu ambazo walikuwa wakitupa hapa, siwezi kusema kwa ni wanasiasa, sababu walikuwa wakizungumza hapa ya kuwa mwambieni mume wenu Uhuru atoe jeshi yake Somalia. Kisha wakazungumza akasema jeshi yenu ya Kenya kule Somalia inaua mpaka kina mama wenye mimba, lakini sisi hatutaki mwanamke wala mtoto, tunataka wanaume tu. Hayo ndio maneno walikuwa wakiongea hapa wakati wako hapa. Mimi niko tena, wanapiga kwa kelele, sio kama wanaongea polepole. Na sio mimi tu, na kila mmoja alisikia hilo jambo.
Taasoo u suurtagelisay mujaahidiintu inay dhammaan la wareegaan magaalada Mpeketoni.
Lakini mimi kama Umari peke yangu, na vile nilivyowaona wale maadui na zile salamu ambazo walikuwa wakitupa hapa, siwezi kusema kwa ni wanasiasa.
In a dark room somewhere in a Kenyan town, we met a person whose insights about the attacks in Lamu West would build on this statement. This is Ruweida, not her real name. Her son is among the thousands of men who crossed into Somalia between 2009 and 2014, committing himself to life as a terrorist.
Wale walifanya mashambulizi ni Al-Shabaab kutoka Somalia, lakini ni Wakenya wale wako huko.
Na labda wanaposikia serikali ikisema ni wanasiasa, wao ungependa vipi?
Wao wanawaenjoy, yani wanaona Kenya hakuna kitu, yani Wakenya hawataki kusema ukweli, wanajaribu kuficha ukweli, huwa wameshindwa na mashambulizi ya Al-Shabaab. Walichagua Mpeketoni kulingana na vile Waislamu wanauliwa wakija kulipiza kisasi, kwa sababu ukiangalia saa hizi Kenya wamama wengi wamebakia mayatima. Kwa hivyo walikuja kulipiza kisasi cha ndugu zao wale wanauliwa Kenya. Ndio maana hawakuwa wanaua wanawake ama watoto, walikuja kuua tu wanaume peke yao, kwa sababu pia madada zao, mama zao wameachwa bila waume, ndio wakakuja kulipa kile kisasi.
Hata sasa hivi mnaona hapa hatuna security yenyewe ya kutosha. Kwa hivyo tuko katika hali ya hatari.
Na bado wao wenyewe wakiwa watu wanasema mwambieni huyo Uhuru kwamba sisi ndio tunafanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo.
Wanauliwa na Wakenya, kwa sababu wewe huwezi kuona ndugu yako anauliwa na mtu fulani kabisa na umjue alafu umuache, huwezi. Lazima utakaa, utakuja tu kulipa kisasi, ama utataka, ukitaka vizuri utasamehe, lakini kabisa lazima itakuwa inakuuma. Fulani namjua kabisa ndio aliua ndugu yangu, utakaa naye kwa raha kweli? Si utakuwa unakaa ukikumbuka fulani aliniulia ndugu yangu. Kwa hivyo pia wale wa Kenya hata wakikuja kuwa hawa Wakenya wengine wanakuja kulipiza kisasi cha wale ndugu zao wameuliwa Kenya, Waislamu, kwa sababu Wakenya, kuna Wakenya wa Somali na kuna Wakenya wa kawaida.
Ruweida is the mother of a terrorist, on the outside looking in, but her sentiments echo with almost pinpoint accuracy the sentiment of Al-Shabaab spokesman for military operations, Sheikh Abdulaziz Abu Musab, whose audio recording was uploaded onto Somali website somalimemo.net on June the 18th, just days after the Mpeketoni attack.
Waxaan maanta ka warbixinaynaa oy bishu tahay 18-ka Shacbaan 1435 Hijri, laba weerar oo isxigxigtay ay mujaahidiintu ka geysteen ee nawaaxiga Lamu ee waxa weeyaan Kenya. Midka koowaad, mujaahidiintu magaalada loo yaqaano Mpeketoni weerar ayay ku qaadeen hameennimadii Isniinta ahayd, saacaddu markay ahayd 2 saac oo fiidnimo, waxayna mujaahidiintu ka bilaabeen weerarkooda saldhigga magaalada Mpeketoni. Dagaal muddo kooban ku dhex maray ciidankii saldhiggaa ku sugnaayo Kenya iyo mujaahidiintii weerarka ahaa. Kadib mujaahidiintu waxay ku guulaysteen inay ka saaraan saldhiggaas ciidankii Kenya, taasoo u suurtagelisay mujaahidiintu inay dhammaan la wareegaan magaalada Mpeketoni.
The day after the attack in Hindi, frustrated residents took to the streets protesting about the seeming lack of security. But one view pointing to who may indeed be behind the attacks came out of the deadly statistic of 8 men murdered.
Wakiwa wanaume kama hawa, tutazaa na kina nani sisi? Tutakaa na kina nani? Ndio tegemeo letu, tuende wapi?
When visiting Hindi after the attacks, Deputy President William Ruto heard for himself an eyewitness account that further builds on the claim that this was not the work of local political networks.
Walikuita kwa jina?
Mama Udipo. Mama Udipo. Mimi niko na kijana anaitwa Udipo. Ndio wananiita sana hapa.
Ndio wakaniambia, mama Odipo toka, kuna amani, toka. Sasa mimi na ni mzee wa mtaa, si ningetoka nisikize? Nikatoka. Nilipotoka nikuta vijana 15, mkono wa kulia kila mmoja ana bunduki, mkono wa kushoto wanapanga saizi hii, mgongoni kila mtu ana bagi yake, ile ya kubeba kwa mgongo. Wakaniambia mama toka. Nikamwambia kuna shida, mmeniambia kuna amani. Wakaniambia mama toka. Nikatoka. Nikatoka, wakanileta mpaka hapa, wakaingia ndani ya nyumba, wakazunguka hiyo nyumba yote, nyumba yote wakaizunguka. Wakaniambia hii nyumba haina mwanaume, tukipata mwanaume tunachinja. Na kwa sababu ni wewe mama na hawa watoto wako, sisi tutachoma hii mali yote.
That same day, on a podium addressing the people of Hindi,
We want to tell our friends they cannot blackmail us using criminal elements in our country to blackmail us into a situation that we do not understand. If you are unable to wait for the next general election, you are in a hurry, you want to make the country ungovernable so that you can get into office through the back door. That will not happen in Kenya. You can forget about it.
but the activities of the attackers as the sun set on Hindi showed that yet again, the government's understanding of just who they were dealing with would be tested. That same night, 170 kilometers away in Gamba, Tana River County. The last place that you'd expect for crime to be committed would be in a police station. And yet Gamba has all the markings of a bloody crime scene. Bullets grazed metal as the station took on heavy fire that night. The following day, police officers stood above pools of blood. 9 people had been killed here, including 44-year-old police officer Sergeant Boniface Ngare.
Nikamwambia wewe Jawabu mkutana na Al-Shabaab. Mimi niambia Jawabu amesikia lakini bado kutana. Umesema mkutana leo.
Thousands of kilometers away from the blood-soaked floors that are now dry in Gamba, a cooking pot bristles mournfully at his homestead in Kiritiri, Embu, as I sit down with Boniface's widow, Purity. The dried flowers on his grave remind us that it hasn't been long since Purity laid Boniface to rest at their home. She stands by his grave, almost as if she's standing guard of the man whose career had him protect the public, but who was hers and their children's protector. The man who started his life as a police officer in the General Service Unit in 1991 was in the last 10 years of his service. Having been posted all over the country, he was once among the elite unit of forces that protected Kenya's State House. Above one of the many pictures of him in uniform, though, is a message written years ago by one of his 4 children. Purity remembers one of their last conversations, which was about their firstborn son, but would wind up with a brief talk about the security situation in Tana River and Lamu.
Yeye aliniambia tu security ingali vile ilikuweko mbele aende. Hakuna kitu ingine. Aliniambia tu bado wanang'ang'ana, watu wanakuja huko kila mara, wanasikia watu wameonywa, watakuja hivyo tu.
You mean prior information? Prior information? Not really precise information, because what we have heard is maybe prediction of what may happen. But we can't say that there is clear information that on this day, this place will be attacked.
Sadly, another attack did take place. But the information that came from the ground since has been somewhat confusing. Since the attack on Gamba police station, the narrative about it changed from this
One group of the attackers sneaked and killed 5 people who were being held in one of the cells. And one police officer died while engaging the attackers.
and 2 others received injuries. During the confrontation, 3 prisoners escaped, while 10 others remained unhurt in the next cell.
To what Deputy Inspector General Samuel Arachi told us.
The motive, for example, for the attack in Gamba, we know that they were looking for a certain criminal who was in that station, who had been remanded there by the courts, one of the characters who was involved in the Kilelengwani killings. So this was an attempt to free one of them. And it is true. No, it was not successful. They didn't get him. Fortunately, despite what the media is saying and everybody is saying, that particular prisoner was not. They were not able to access one of the cells. They are not able to break into it.
But an officer serving at the Gamba police station, while refusing to speak to us on camera for fear of reprisal by the police, wrote down and handed to us his account of what happened that night. Once again, disproving the political narrative that was being so aggressively built in Nairobi and taking root in Mpeketoni. This is what he wrote. I saw the Lord did a very great miracle to me. I was spared by the Al-Shabaab militants, aiming at me with an objective of killing me, but the Lord made their bullets away from me. They still entered where I was, but yet the Lord closed their eyes to see me. At that particular time, they broke one of the male cells and started sorting the prisoners out. If you are a Muslim, there is no problem, and if you are a Muslim, you're safe, I heard one of them shout. They killed a non-Muslim where I was taking cover. I heard one bullet enter them, one by one. They only killed them by shooting them once in the head. As they were doing their mission, they were chanting their slogan, Allahu Akbar. Others were responding, Takbir.
Na mashambulizi ya Gamba?
Mashambulizi ya Gamba pia bado ni wao,
Unajua aje?
kwa sababu wao wenyewe ndio wanatuambia, hata serikali yenyewe inajua ni wao.
The policeman's letter continues. They only used about 45 minutes to accomplish their mission, and they managed to escape by the lorry they hijacked towards Lamu. As you entered the Gamba police station, our station, on the right hand, we found our in-charge line, Sergeant Boniface Ngare's body lying there. They shot him all over the body and managed to escape with his G3 rifle. We suspected he fought with them because we found his 40 rounds of ammunition used. The enemy managed to escape unhurt, though rumors filled the air that the deceased sergeant inflicted them with bullets and that they also possessed two injured colleagues. The story about the injured militants was told by the driver of the truck they hijacked. He said they had injuries on their legs.
Ingine mabeba mkono gogo. Ingine mkono na mafungwa kitamba hivi. Na ameenda.
Ni kama walikuwa wameumia.
Mmoja mbili.
Okay.
Moja mguu.
Walisema ni Al-Shabaab ama ni wewe
Wamesema ni Al-Shabaab. Wameniambia wewe jawabu mkutana na Al-Shabaab. Mimi niambia jawabu amesikia lakini bado kutana. Wamesema mkutana leo.
Is titled, This is What Happened on 5th July.
We read part of this letter to Purity.
Friend people there, and that he was the only one there who really got a majority of it, but he was able.
She was informed of his death 2 days after it had occurred. Nobody had told her that her husband had died trying to save the police station, that he had died a hero.
Sasa niseme nini? Ni kumaanisha alikuwa sio mtu wa kuachilia hivyo. Alikuwa anang'ang'ania apate haki yake ama mwingine aweze kupata haki yake. Yeah.
Inakufanya usikie proud of him.
Somehow proud, hata kama aliniacha. Yeah. Lakini ni ngumu ku accept. Yeah.
Hers Is the face of a band of widows spread across Lamu West, and the response to a sense of denial in Kenyan politics. Is the Al-Shabaab purely behind the attacks? Or could Kenya be facing the emergence of a terror network with far more local tentacles?
Hawataki kusikia sijui tuko na rais. Katika Uislamu hakuna rais. Iko amiri yule anaongoza kikosi na anasema hivyo na hivyo na hivyo basi.
Wajeuri sana, wajeuri sana kushinda wale wa Somali, kushinda wale wa Somali, kushinda wale wa Somali.
Tomorrow on The Inside Story.
Wakanilalisha namna hii vile mtu anachinjwa.
Who were armed to the teeth and looked skilled enough to take on a conventional army.
We retrace the steps of the men who laid siege to Mpeketoni.
Vijana wawili walikuja direct kwa sababu walikuwa wanatafuta gari ambayo iko na carrier.
What is at the heart of the problem of terrorism in Kenya?
The people of Lamu, they will not kill because of land.
We have been victims of terrorism in the past.
And can the country save itself from reaping this bitter harvest? John-Allan Namu, KTN, for The Inside Story.